Nitanunua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua.
Za kipumbavu. Biblia inasema kumbe kuchagua kuwa tajiri mkubwa duniani ni uchaguzi wa kipumbavu. Uchaguzi aliyoufanya Diamond unaitwa uchaguzi wa kipumbavu. Ndio maana anasema, lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na hunaswa katika mtego wa tamaa. Yaani wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu. Diamond lazima ataanguka katika majaribu tu.
Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu, natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani. Ndiyo ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba moja duniani.
Na majaribu hayo yapi? Ili ufanikiwe kuwa tajiri, kuna vikwazo shetani ataviweka huko mbele: kuabudu sanamu, kutoa kafara, kufanya chochote lazima kwa ajili ya pesa ili kufikia huo utajiri. Hauwezi kuufikia utajiri kuwa namba moja duniani haujakutana na majaribu hayo. Shetani hawezi kukukubalia kirahisi uwe kilele pale akuache hivi hivi. Never. Tuliopita kwenye hizo njia tunajua. Shetani hawezi kuruhusu kwenye hii dunia hii uwe kinara pale duniani akuangalie hivi wewe, sio rahisi. Lazima ukubaliane naye kumsujudia. Kuna mahala itabidi usujudu, na Diamond hizo ndo njia, na mtu yeyote, sio Diamond tu. Ndio maana nakwambia iga vitu vyema, sifanye uchaguzi kama huu ambao anawaambia waandishi wa habari. Ni hatari ya uchaguzi aliyoufanya Diamond, ni hatari kijana yeyote akifanya, ni hatari mchungaji yeyote akifanya. Usifanye uchaguzi wa kutamani kuwa mtu wa mafanikio duniani. Tamani uchaguzi wako iwe ni mtu wa kufanikiwa katika kumtumikia Bwana, kumcha Bwana. Huo ndio utajiri wa hali ya juu. Za kipumbavu. Biblia inasema kumbe kuchagua kuwa tajiri mkubwa duniani ni uchaguzi wa kipumbavu. Uchaguzi aliyoufanya Diamond unaitwa uchaguzi wa kipumbavu, maana anasema unaswa katika mtego na tamaa nyingi mbaya za kipumbavu. Tamaa za uchaguzi wa pesa ni tamaa za kipumbavu ambazo huwavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamizi, kwa maana hupenda sana fedha. Chanzo anasema kupenda sana, anasema kwa maana kupenda fedha ni chanzo.
Hii ni nuru katika giza.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukuangazia neema. Nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu amekupatia neema, lakini masaa kama haya ambapo yamefika kwako ulipo, majira yako, inawezekana ni usiku, inawezekana ni asubuhi, inawezekana ni mchana, popote katika majira ambayo unanitazama, niseme tu kwamba Mungu akubariki sana. Lakini tu nichukue nafasi hii kukushukuru sana ambayo umeendelea kusimama pamoja nami kwa njia ya matoleo ambayo natoka kwa njia ya namba hizo za simu zinazopita hapo. Kumbuka tuna ununuzi wa vyombo wa milioni 16. Wewe na mimi tunaweza kusimama kwa ajili ya kuifanya kazi kungali asubuhi haijafika. Bwana anahitaji umtumikie. Baba, katika jina la Yesu tunapoenda kuomba atakubariki na kukutunza. Tunataka kuelekea katika somo letu la siku ya leo. Funika macho yako tupate kuomba. Baba, asante kwa neema yako. Tunapoenda kujifunza neno lako, uwe pamoja nasi, anitumie kama chombo kinachopaza sauti kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mfalme, kwa sababu naamini utatufundisha na kutusikilizisha sauti yako na utume wako utaendelea kuenea katika ulimwengu huu. Nitumie kama chombo na uwasaidie wasikilizaji na watazamaji tunapoenda kujifunza neno lako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo ninataka nikufundishe katika dunia hii tulionayo kunahitajika maisha aina yoyote yale ni uchaguzi. Duniani hapa kuna mambo mawili. Kuna njia mbili, uzima wa milele na kuna uzima wa milele ama kupotea milele. Yaani duniani hapa kuna mambo mawili. Uchague uzima wa milele ama uchague kupotea milele. Kwa hiyo duniani hapa tunaishi, lakini tumepewa njia mbili za kuchagua: uzima wa milele au uishi ili upate kupotea milele. Sasa sijui wewe rafiki yangu unayenitazama hapo, katika njia hizi mbili zilizoko duniani hapa umechagua nini? Je, umechagua kuupata uzima wa milele ama umechagua kupotea milele? Na kila njia ina faida yake. Kila njia ukichagua ina faida yake. Zipo njia mbili. Kwa lugha nyingine katika Biblia inasema kuna njia ya kwenda katika uzima wa milele na kuna njia inayoenda katika jehanamu ama kupotea milele. Maana yake ni kwamba njia ile inayoenda katika kupotea milele, Biblia inaeleza kwamba ni njia pana sana ambayo wengi mno wanaipitia njia hiyo. Ni maelfu kwa maelfu wanapita katika malango hayo, wanapita katika njia hiyo. Wamechagua kupita njia ile yenye mlango mpana, yenye njia pana ambayo yenyewe inapitwa na watu wa kila namna. Njia pana, njia ile pana ina maelfu na maelfu ya watu wengi wamechagua kupitia ile njia pana, na hiyo njia imesonga inaelekea kwenye kupotea milele. Biblia inasema hiyo njia wataipitia wengi mno, watakuwa wamechagua wengi mno. Lakini anasema ya kwamba kunako njia nyingine nyembamba sana. Hiyo njia imesonga mno. Hiyo njia ina kona kona nyingi, inasonga, imesonga, imesonga. Lakini njia ina miba, njia ina mateso, njia ina mabonde, njia ina vizuizi vingi, njia ina huzuni. Biblia inasema njia hiyo watakaoipitia na kuichagua njia hiyo kuipitia ni wachache sana watakaochagua njia hiyo. Maana njia hiyo ili uipitie lazima ukubali kudharaulika, lazima ukubali kutukanwa, lazima ukubali kuonekana mjinga, lazima ukubali kuonekana maskini, lazima ukubali kuwa mtu wa mwisho katika ulimwengu huu. Njia hii imesonga mno, lakini Biblia inasema ndiyo njia ya uzima wa milele. Na njia hiyo wengi watakaoipita, wachache watakaoipita, Biblia inasema watakuwa wamejikana kweli kweli, kuyaacha mambo ya ulimwengu huu. Sasa swali, wewe na mimi tumechagua njia gani? Mama yangu unanitazama, umechagua kupitia njia gani? Je, ile pana ya kuelekea upotevuni au njia nyembamba iliyosonga na miba na mateso na machozi ya kuelekea katika uzima milele? Je, umechagua njia gani ya kutembea na kuelekea? Ni swali lako katika siku ya leo. Umechagua njia gani? Njia pana ama njia nyembamba? Lakini nakushauri chagua njia nyembamba, maana ina mateso leo, maana ina huzuni leo, lakini njia hiyo mwisho wa siku ina furaha ya milele, ina amani ya milele, ina tumaini la milele. Hiyo njia tutakapofika mwisho wake tutakutana na mfariji ambaye ndio Yesu Kristo wa Nazareth. Wengi ambao watakakataa kuipita njia hiyo, watakapofika kule mbele, pamoja na kwamba wataendelea, watapita kwa uhuru, lakini mwisho wake ni kilio na kusaga meno. Chagua njia iliyo njema, njia ya Yesu Kristo wa Nazareth. Sikiliza, katika kitabu cha Yoshua 24 na ule mstari wa 15, maandiko matakatifu yanasema hivi. Maandiko matakatifu yanazungumza nini? Anasema hivi: ninyi nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Narudia tena, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Waamori ambao mnakaa kati ya nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Neno la Mungu linatuambia na linasema juu yako, anasema na watu wote kwamba tuchague kati ya Mungu wa mbinguni, tusiishi duniani pasipo kuchagua. Ukiwa hapa duniani lazima uchague, usiishi katika dunia hii pasipo kuchagua. Ni hasara kubwa kama utakuwa unaishi maisha mabaya, lakini uzima wa milele usiweze kuwa nao. Maisha ya tabu, maisha ya kudharauliwa, maisha ya ile njia nyembamba, lakini uzima wa milele ukaukosa. Kwa nini? Wapo watu ambao maisha yao hawajachagua. Leo wako kwa shetani, kesho wako kwa Yesu Kristo. Hawana uhakika kwamba wanayemtumikia ni nani. Hawana uhakika kwamba uzima mwisho wa siku wataupata uzima wa milele au watapata mauti ya milele. Huwa ninawaambia watu, ni heri uamue kuchagua, usiishi katika dunia hii. Ni Mkristo lakini kiukweli haujachagua wewe ni wa upande gani. Ni heri kuishi maisha aina moja. Ni heri kukubali kuitwa wewe ni mtu fulani. Chagua njia moja. Ukichagua njia hiyo, upande, kila njia ina ufalme wake, na kila njia ina baraka zake, na kila njia ina mifumo yake, na kila njia ina mafanikio yake. Njia ya kwenda uzimani ina baraka zake. Njia ya kwenda uzimani ina mifumo yake. Njia ya kwenda uzimani ina kutajirika kwake. Njia ya kwenda uzimani ina mifumo yake. Kwa hiyo kila upande kuna mifumo yake na kuna viongozi wake. Chagua nani sasa utakayemtumikia, kati ya shetani au Mungu. Kwa hiyo maisha yetu tunapaswa kuchagua, tusiishi tukiwa njia panda, tusiishi bila kujua hatima yetu ni ipi. Ni hasara kubwa maisha unayoishi lakini ukakosa uzima milele. Ni heri ungechagua upande upili, ungechagua kwa sehemu moja. Ni heri ubaki kwa shetani kikamilifu. Ni heri ubaki unafanya utafutaji wa maisha ya kidunia ili ufanikiwe kwa njia mbalimbali. Zipo njia mbalimbali za kiulimwengu unaweza ukafanya. Uchaguzi ni wa muhimu. Neno la Mungu linasema chagueni sasa, leo, sio kesho. Leo, kwa sasa hivi unavyonisikia, chagua leo. Kesho yako inajengwa na leo.
Hautasubiria kesho, usisubiri kesho. Kesho yako inajengwa na leo. Maamuzi yako ya leo ndiyo yanaiandaa kesho yako. Usisubiri ya kwamba kuokoka mpaka uzeeke. Usisubiri ya kwamba kumtumikia Bwana mpaka upitie changamoto mbalimbali. Kuokoka na kubadilisha maisha yako mpaka upitie maumivu kama wengi wanavyozani. Bwana anakutaka leo ukiwa na nguvu uchague yeye utamtumikia ama ni shetani utamtumikia. Bwana anataka leo, usingoje kesho. Kesho yako hauwezi kuijua itakuwaje. Usisubiri kesho, usisite site, chagua leo nani utamtumikia. Bwana anasisitiza kwetu leo, kabla ya kesho haijafika, anataka ufanye uchaguzi leo. Fanya uchaguzi, maana kila njia, kila uchaguzi una faida yake, kila uchaguzi una hatima yake, kila uchaguzi una namna yake ya kuishi. Kwa nini una sita sita? Maisha yako hayaeleweki. Bora uchague njia moja. Wakati fulani nilipokuwa namtumikia shetani, nilifanya vyote kwa pamoja. Nilikuwa kwa shetani na nilikuwa najaribu kwenda huku. Wapo watu wengi wanaishi njia panda, mguu mmoja yuko kwa shetani, mguu wa pili yuko kwa Mungu. Bwana anakataa, anasema chagua moja, na anasema mtu wa nia mbili kamwe hawezi kufanikiwa. Yeyote mtu ambaye ndani ya moyo wake hajafanya maamuzi, hata kwenye maisha ya kawaida hawezi kufanikiwa. Hata kwenye biashara, kama hujafanya maamuzi sahihi ya kuchagua biashara gani utafanya kwenye dunia hii, kila biashara wewe unayo, huwezi kufanikiwa, huwezi kufanya kila kitu kwenye dunia hii. Duniani hapa panahitaji uchaguzi wa aina moja, maana wewe ni mmoja, wewe una nafsi moja, huwezi ukafanya vyote kwenye ulimwengu huu. Na ndio Bwana anataka ukiwa unaishi katika dunia hii, chagua jambo moja litakalokupa hatima iliyo njema. Na Bwana anasema usisitesite. Mtu mwenye kusitasita hawezi kufanikiwa. Mtu mwenye nia mbili hawezi kufanikiwa. Chagua ni nani utakayemtumikia leo. Chagua maisha gani yatakayokupa maisha mazuri ya kesho. Chagua njia sahihi ya kuishi. Chagua nani utakayemtumikia. Chagua ni yupi utakayemtumikia. Tengeneza kesho yako kuanzia leo. Tengeneza kesho mapema. Tengeneza furaha yako mapema. Fanya uchaguzi ukiwa kijana. Wewe hapo ulipo umefikisha umri wa miaka 25, umefikisha umri wa miaka 20, umefikisha umri wa miaka 18. Kijana, fanya uchaguzi mapema, ijulikane wewe hatima yako itakuwa nini. Hatima yako itakuwa ni kupotea milele. Hatima yako itakuwa ni kuishi maisha ya kidunia kwa furaha, lakini utapotea milele. Chagua, fanya uchaguzi leo. Bwana anasema mtu mwenye nia mbili kamwe hawezi kufanikiwa, lakini mtu mwenye uchaguzi akifanya uchaguzi lazima afanikiwe. Ukifanya uchaguzi kwa shetani, lazima utaweka bidii kwa ajili ya kumfurahisha shetani, na shetani atakufanyia mambo mazuri, kwa maana utafata mifumo yake yote, atakutekelezea yote unayotaka. Kwa maana kama kutoa kafara, utatoa kafara, hautaogopa ogopa, hautafanya vizambi vidogo vidogo, maana shetani ili akubariki. Maana ukichagua upande wake, maana yake atakupa mifumo ili ufanikiwe. Utakuwa waganga wote watakuwa ni wakwako, ushirikina wote utakuwa na wakwako, kafara zote utazifanya, lazima utafanikiwa katika upande huo. Fanya uchaguzi. Ni heri uwe moto kuliko moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Mungu anakataa ya kwamba mtu yeyote mwenye nia mbili, aliye huku ni wa baridi, huku ni wa moto. Na nataka nikwambie huyo mtu Mungu anasema atamtapika mtu kama yule. Fanya uchaguzi.
Ukifanya uchaguzi wa Mungu, Bwana atakupa baraka za kimungu. Bwana atakusaidia kuishi kama watakatifu wa Bwana. Bwana atakusaidia kutembea katika hali za baraka zake kadri Mungu anavyokuwezesha, kadri Mungu unavyomtumainia. Atakufanya kuwa kielelezo kwa sababu umefanya uchaguzi kwa njia ya kumtumainia ukiwa bado kijana mdogo. Acha kusita sita. Bwana anasubiri mawazo yako. Bwana anasubiri maamuzi yako. Bwana anasubiri maamuzi yako. Maamuzi yako Bwana anayasubiri. Bwana anataka kuona umeamua nini ili mawazo yako ayashike. Biblia inasema Bwana huibariki kazi ya mikono yako. Lazima uchague kuanzia moyo wako. Ndani yako kuna kazi unatakiwa kuchagua. Chagua uchaguzi sahihi ndani ya moyo wako, ili Bwana kupitia uchaguzi wako abariki kupitia hivyo vitu, ili Bwana aseme huyu ni wa kupotea milele, na atakuonyesha huko. Maana Biblia inasema waovu wataendelea sana na kudanganyika sana. Maana kama Bwana atakuona umechagua katika huko, atakuwezesha katika huko, maana umechagua kupotea. Maana usifikiri kuwa ukichagua kupotea Bwana atakuacha. Mungu hakuachi. Ukichagua kupotea hakuachi, atakuwa na wewe mpaka pumzi yake atakapoiondoa kwenye ulimwengu huu. Hata kuondoa duniani ghafla. Fanya uchaguzi, maana Bwana atafanya maamuzi yako na kuyafata. Maana Bwana anasema aliwaacha kwa sababu ya tamaa zao, kwa sababu ya uchaguzi wao, kwa sababu ya nia zao. Aliwaacha wafate nia zao, tamaa zao, matamanio yao. Aliwaacha wafate. Bwana anakuacha. Fanya uchaguzi ili akuwezeshe huko unakokwenda. Ukichagua kupotea hakuachi, atakwenda na wewe kwa sababu umechagua kupotea. Mwanamuziki mmoja, yeye anaitwa Diamond. Yeye amechagua. Mwanamuziki wa Tanzania hapa anaitwa Diamond. Yeye amechagua maisha ya kuwa tajiri. Amechagua maisha ya njia pana, maisha ya ukengeufu, maisha ya kupotea milele. Maisha ya Diamond. Diamond mwanamuziki. Na watu wengi katika ulimwengu huu, vijana wengi, wanamuziki wengi wa ulimwengu huu, watu wengi wamechagua njia pana, wamechagua mambo ya dunia hii, wamechagua mafanikio ya ulimwengu huu. Diamond na yeye amechagua. Amechagua. Yeye ni heri, ameamua kuchagua njia pana. Mwambie yeye alichochagua. Diamond amechagua, amechagua. Diamond amechagua njia. Hii hapa ndio njia amechagua.
Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu, natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndiyo ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Katika moja ya Wasafi Festival, nilikuwa katika shule fulani, niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kwa tajiri namba 1 duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha. Ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu, natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa Tajiri namba moja duniani. Ndio ndoto yangu. Na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba moja duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, nilikuwa katika shule fulani, niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kwa tajiri namba moja duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product.
Ukitaka kufanikiwa katika ulimwengu huu, kufanikiwa katika Mungu, kufanikiwa katika giza, lazima ufanye uchaguzi na maamuzi aina moja. Ukichagua kufanikiwa katika dunia hii kama alivyochagua Diamond, yeye amechagua ndoto yake na uchaguzi wake ni kuwa tajiri namba moja duniani, na anatetea na anaweka nia na ameamua, maana ameamua kuchagua uchaguzi wa kweli wa ndani yake, na anaueleza, anaupigia promotion hata vijana wengine wanaomtazama washawishike kuchagua nia kama aliyochagua. Ndio sasa hivi anajitahidi kuwaonyesha, kuwa convince, kuwashawishi hadi vijana Diamond, watu wachague njia kama aliyoichagua yeye. Mwenzetu Diamond amekuwa muwazi, na ndio maana anafanikiwa kila kunapokucha, maana ameshajisacrifice kwamba yeye lazima, yeye na pesa, yeye na mane, yeye na utajiri, yeye na majumba, yeye na umaarufu, yeye na kila kitu cha ulimwengu huu kitakuwa kwake ni kitu cha kawaida. Yeye anataka kuwa tajiri namba moja. Maana yake vyovyote vile hakuna cha kumzuia, lazima Diamond afike viwango. Jambo lolote amesema, na ninakuhakikishia kwa sababu nimechagua, kwa sababu nimeamua. Wewe unayenitazama, Diamond ameweka nia kwamba hapata kuwepo na kitu cha kumzuia. Ukishachagua kutoka moyoni kwa maamuzi sahihi ya ndani, lazima kutakuwepo na msukumo wa kumaanisha. Huo msukumo ndio unapelekea kwenda kwenye mafanikio yako. Haijalishi umechagua katika kupotea, umechagua katika dunia, umechagua katika Mungu. Kila maamuzi, kila uchaguzi unakupatia hamasa na unakupatia confidence, unakupatia fursa, unakupatia nguvu za kuweza kwenda kufanikisha jambo lako. Kwa hiyo ni uamuzi wako kuchagua, lakini ukikaa ukasita sita huwezi kufanikiwa. Diamond anafanikiwa kila kunapokucha na anazidi kuleta hamasa ya vijana na watu wengine na wote mnaotazama kwamba kama hujafanya maamuzi, kama hujachagua, huwezi kufanikiwa. Biblia yenyewe inasema mtu mwenye nia mbili mbili hawezi kufanikiwa. Yeye amechagua njia pana, maana njia aliyochagua ya kuwa kivyovyote vile anataka kuwa tajiri duniani. Tajiri duniani ni uchaguzi wa njia ile pana, njia ya shetani, ambapo ni vigumu mno kuuona uzima wa milele. Umechagua kujisacrifice kivyovyote vile, hakuna cha kuzuia, lazima uwe tajiri namba moja duniani. Manake ni uchaguzi wa njia pana, ni uchaguzi wa kukubali kushirikiana na shetani, wa kukubali kumsujudia shetani, ni uchaguzi wa kupotea milele. Diamond amechagua uchaguzi wa kupotea milele, uchaguzi wa kufa milele, uchaguzi wa kuzikwa, kupotea milele, kuchagua kuwa tajiri, kuchagua kuwa tajiri, kutamani kuwa tajiri namba moja duniani ni kuchagua kupotea milele. Kuchagua utajiri namba moja duniani, mafanikio, utajiri wa kidunia hii, kuchagua kuwa tajiri, kuchagua kuwa na fedha, kuchagua kuwa na mafanikio ya dunia hii, kuongoza dunia hii kwa mafanikio, maisha ya kiulimwengu huu, ni kuchagua kufa milele, kupotea milele, kuingia katika kengeufu, kupotea milele.
Diamond amefanya uchaguzi wake, ameona ni sahihi, yeye amekubali, amejisacrifice ya kwamba anachagua kuwa tajiri duniani, lakini uchaguzi huo Biblia inasema ni uchaguzi wa kupotea milele. Wewe rafiki yangu unanitazama, umechagua njia ya namna gani? Mwenzetu faida anaziona, amechagua mafanikio, lakini mwisho wake ni kilio na kusaga meno. Ndani yake kuna anasa, ndani yake kuna udanganyifu. Wewe umechagua njia gani? Na wewe umechagua njia kama ya Diamond? Nikualike usichague njia kama ya Diamond. Chagua njia nyembamba. Chagua kuwa tajiri wa imani, tajiri wa imani, tajiri wa kumtumikia Mungu, tajiri wa kumpenda Mungu, tajiri wa kumjua Mungu. Huo ndio utajiri namba moja katika ulimwengu. Kijana unayenitazama, usichague uchaguzi kama wa Diamond, uchaguzi wa kuwa na pesa duniani. Chagua utajiri wa kumjua Mungu, utajiri wa maarifa ya kimungu. Ukishamchagua Mungu, ukishachagua kumtumikia Mungu, mafanikio yako yatakuwa ni makubwa, yatakuwa ni ya amani, japokuwa hayatakuwa yanajionyesha katika ulimwengu huu. Lakini uchaguzi mzuri ni ule wa kumtanguliza Mungu kwanza, ni wa kumtumikia Mungu kwanza. Akupe utajiri wa ulimwengu huu ama akunyime utajiri wa ulimwengu huu, yeye ukiwa ushamchagua haina hasara kwa Mungu. Chagua kuwa na Mungu kwanza. Chagua kwamba nahitaji kuongoza, kuwa namba moja katika kumtumikia Mungu. Huo ndio uchaguzi mzuri ninaotaka kukualika leo. Usifate uchaguzi wa Diamond. Uchaguzi wa Diamond ni wa kupotea milele. Uchaguzi wa kuwa tajiri namba moja duniani ni uchaguzi mbaya, na huu uchaguzi aliochagua ni uchaguzi wa kupotea milele. Uchaguzi wa kutamani kuwa na fedha, kutamani kuwa mtu mkubwa wa kidunia hii, kutamani kuwa tajiri. Biblia ina utafsiri ni uchaguzi mbaya. Na uchaguzi huu aliuchagua Lutu kwa Ibrahimu, akachagua kwenda katika bonde la Sodoma, ambapo alijua pale kuna kila kitu. Akajua hapo atapata kila kitu, atakuwa vyote anavyovitaka mjini pale bonde la Sodoma. Na matokeo yake uchaguzi wake haukufanana na wa Ibrahimu. Fanya uchaguzi sahihi, usiwe kama Sodoma Lutu alivyochagua. Alichagua kwenda katika lile bonde. Ibrahimu akasema sawa, wewe nenda huko, mimi nachagua kwenda huku. Ibrahimu alichagua vyema, lakini wewe rafiki yangu usikubali kuchagua uamuzi kama wa Lutu, na wewe pia usichague uchaguzi kama wa Diamond. Kijana, usiangalie uchaguzi aliyofanya Diamond. Yeye amechagua njia ya kupotea milele. Amekubali kufanikiwa katika dunia, lakini kuna hatari ya kupotea milele. Uchaguzi kama waliofanya Diamond, Biblia inauita ni uchaguzi wa njia pana, ni uchaguzi wa kupotea milele. Ni huo uchaguzi aliochagua Lutu kupotea, kuingia katika bonde la Sodoma. Yohana, waraka wa Yohana 11 mstari wa 13. Yohana 11 mstari wa 13 inasema hivi: mpendwa, usiige ubaya, bali iga wema. Atendaye mema ni wa Mungu, atendaye uovu hajapata kumuona Mungu. Kwa hiyo wewe unayenitazama hapo, usiige jambo hili la kuchagua la kuwa tajiri. Unaweka nia ya kuwa tajiri dunia nzima. Ni uchaguzi kibiblia, ni uchaguzi sio sahihi, maana uchaguzi huu ameuchagua Diamond. Bali wewe iga kuchagua kama walivyochagua wazee wetu wa zamani. Walichagua kutenda mema, walichagua wakaweka nia uchaguzi wa kumfurahisha Bwana.
Uchaguzi wa kumtumikia Mungu, uchaguzi wa kuishi, uwe ni tajiri au sio tajiri, akubariki asikubariki, wewe umechagua katika Bwana, umechagua kumtumikia Bwana, umechagua kumwinua Bwana, umechagua kumwimbia Bwana. Usifanye uchaguzi wa kutamani kuwa namba moja, ya kuwa unaweka nia ya kuwa tajiri duniani. Nia kama hiyo sio nia njema katika Biblia na katika moyo wa mwanadamu. Maana unapoweka nia ya namna hiyo, lazima utaingia katika ukengeufu, utafanya vitu ambavyo sivyo, na matokeo yake utafanya vitu haramu ili ufikie zile ndoto. Ndoto za Diamond ni ndoto haramu, ni ndoto mbaya. Lazima katikati yake aingie katika hatua inayomfanya atende yasiyo mapenzi ya Mungu ili kuhakikisha kwamba anakuwa tajiri namba moja duniani. Na wote walioweka nia na uchaguzi huu hawakutenda mema mbele za Bwana, waliingia katika maanguko. Katika kitabu cha Timotheo, katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 6 na ule mstari wa 5, maandiko matakatifu yanasema hivi: kweli kumcha Mungu humfanya mtu awe tajiri sana. Umeelewa? Kweli kumcha Mungu humfanya mtu awe tajiri sana ikiwa anatosheka na vitu alivyo navyo, maana hatukuleta kitu chochote hapa duniani wala hatukuchukua chochote. Kwa hiyo basi, kama tunacho chakula na mavazi, tunapaswa kuridhika navyo. Mtu wa Mungu, kama kuna kitu cha muhimu cha kuchagua ni kumcha Mungu. Diamond amechagua uchaguzi sio mzuri. Uchaguzi huo ni wa shetani. Uchaguzi huo ni wa kupotea milele. Neno la Bwana linasema kweli kumcha Mungu kumfanya mtu awe tajiri sana ikiwa anatosheka na vitu alivyo navyo. Diamond amechagua tu kuwa kumtumikia, kuweka nia ya kuwa tajiri, si ya kumcha Mungu. Amefanya uchaguzi sio mwema, ni uchaguzi wa kupotea milele. Anasema vitu alivyo navyo, maanake unatakiwa kuridhika. Unapoweka nia ya kuwa tajiri namba moja, maana yake huwezi kuridhika. Kama alivyochagua Diamond, huwezi kuridhika. Fikiri Diamond alikuwa ameweka nia ya kuwa mtu maarufu, akatoka kwenye ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, na matokeo yake sasa hivi tayari ile tamaa ile ya kupenda fedha, kupenda utajiri, anakwenda tena kwenda kupanda viwango vya kutamani. Kwa hiyo mwanzo Diamond anatamani kuwa mtu fulani na matokeo yake akafika, lakini hakuridhika. Unaona tabia ya shetani katika kuwia mambo ya ulimwengu, hauwezi kuridhika. Ndio maana Biblia inasema ni bora kuchagua katika kumcha Mungu, na ndani yake utatajirika sana, ukiwa ni mtu wa kufanyaje, wa kuridhika na vile ulivyo navyo na vile utakavyobarikiwa na vile utakavyovipokea. Chagua kumcha Bwana, yote mengine yatakufuata. Uchaguzi wa Diamond wa kupotea milele usiuige. Igeni mema, vijana na watu wa Mungu, msifate vitu vya kuigaiga duniani hapa. Shetani yuko kazini kuwapeleka watu katika mambo ya uangamifu, na ukipenda vitu kama hivi lazima uingie katika upotevu. Biblia inasema hivi, alivyo navyo, maana hatukuleta kitu chochote hapa duniani wala hatukuchukua chochote. Kwa hiyo basi, kama tunacho chakula na mavazi, Tunapaswa kulizika navyo. Lakini wale wanaotoka kutajirika, wanaotaka kutajirika, narudia tena, lakini wale wanaotaka kutajirika kama Diamond, wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu. Ndio maana nitaka nikusomee kwa lugha ya Kiswahili cha kisasa. Uchaguzi kama wa Diamond huu utawaangamiza watu wengi duniani. Na uchaguzi huu siku hizi unafanywa mpaka na wachungaji na wacha Mungu. Nataka niwe tajiri, nataka niwe hivi. Sasa matokeo yake hapo watu wameingia kutapeli makanisani, watu wameingia hivi, wameingia kufanya biashara makanisani. Ukifanya ukaweka nia tu ya kupenda kuwa tajiri, kupenda kuwa mtu fulani mwenye mafanikio duniani hapa, hujafanya uchaguzi mzuri. Fanya uchaguzi mzuri, kumcha Bwana kwanza, vingine vyote vitafuata. Weka nia yako kwamba nataka wewe kukupendeza kwanza, nataka jina lako litukuzwe kwanza kupitia mimi. Huo ndio utajiri namba moja. Ukiweka nia hiyo, lazima ufanikiwe katika maisha yako. Ndio maana nasema, lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na hunaswa katika mtego wa tamaa. Yaani wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu. Diamond lazima ataanguka katika majaribu tu. Na majaribu hayo yapi? Ili ufanikiwe kuwa tajiri, kuna vikwazo shetani ataviweka huko mbele: kuabudu sanamu, kutoa kafara, kufanya chochote lazima kwa ajili ya pesa ili kufikia huo utajiri. Hauwezi kuufikia utajiri kuwa namba moja duniani haujakutana na majaribu hayo. Shetani hawezi kukukubalia kirahisi uwe kilele pale akuache hivi hivi. Never. Tuliopita kwenye hizo njia tunajua. Shetani hawezi kuruhusu kwenye hii dunia hii uwe kinara pale duniani akuangalie hivi wewe, sio rahisi. Lazima ukubaliane naye kumsujudia. Kuna mahala itabidi usujudu. Na Diamond hizo ndo njia, na mtu yeyote, sio Diamond tu. Ndio maana nakwambia iga vitu vyema, sifanye uchaguzi kama huu ambao anawaambia waandishi wa habari. Ni hatari ya uchaguzi aliyoufanya Diamond, ni hatari kijana yeyote akifanya, ni hatari mchungaji yeyote akifanya. Usifanye uchaguzi wa kutamani kuwa mtu wa mafanikio duniani. Tamani uchaguzi wako iwe ni mtu wa kufanikiwa katika kumtumikia Bwana, kumcha Bwana. Huo ndio utajiri wa hali ya juu. Anasema lakini wale wanaotaka kutajirika huanguka katika majaribu na kunaswa katika mitego. Yaani hunaswa kwenye mitego shetani. Ili ufikie kuwa tajiri namba moja duniani, uchaguzi wa Diamond, lazima utanaswa katika mitego wa tamaa nyingi. Utanaswa katika mitego ya tamaa nyingi. Ukiweka ile nia, utaingiwa na tamaa nyingi tu. Utaamua ufanye hiki, utajiuza hiki, utauza hiki, utafanya hiki, utafanya hiki, utaingia saini na makampuni fulani ambayo ni haramu, utafanya. Huyu amefanya uchaguzi mbaya, ni hatari pia hata kwenye maisha yake, na matokeo yake ni kufa na kupotea milele. Sikiliza vizuri, Biblia inasema hivi, anasema hivi, anasema hunaswa katika mtego wa tamaa nyingi mbaya za kipumbavu. Biblia inasema kumbe kuchagua kuwa tajiri mkubwa duniani ni uchaguzi wa kipumbavu. Uchaguzi aliyoufanya Diamond unaitwa uchaguzi wa kipumbavu, maana anasema hunaswa katika mtego na tamaa nyingi mbaya za kipumbavu. Tamaa za uchaguzi wa pesa ni tamaa za kipumbavu ambazo huwavuta mpaka kwenye uharibifu na maangamizi, kwa maana hupenda sana fedha. Chanzo anasema kupenda sana, anasema kwa maana kupenda fedha ni chanzo cha uovu wote, chanzo cha uovu wote. Yaani kutamani kuwa tajiri duniani. Diamond, nisikilize, na wewe ambaye unanitazama mchungaji, kutamani kuwa tajiri, kutamani kuwa na fedha nyingi ni chanzo. Anasema kupenda sana fedha ni chanzo cha uovu Wote. Watu wengine wametamani sana kupata fedha hata wakatangatanga mbali na imani. Watu wengi wametamani sana kuwa matajiri wakubwa duniani, lakini hatima yake wametangatanga na imani, wamegeuka, wamekuwa manyang'au, wamekuwa watu wabaya. Lakini ukiwaangalia hivi unaona kama watu wazuri, lakini nia yao wanatamani wapate pesa. Biblia inasema wametanga na imani. Kwa hiyo rafiki yangu, usifanye uchaguzi kama huu, fanya uchaguzi mwema ili uwe na kesho yako iliyo njema. Itakusaidia nini kuwa namba moja duniani, kuwa tajiri, lakini usiuone uzima milele? Wangapi wapo akina Manji wamekufa, wapo akina Mengi wamekufa, wameacha mapesa, walikuwa ni matajiri. Wakina Bakhresa hao watakufa, wataacha huo utajiri wote. Lakini cha muhimu ni kuchagua kumcha Mungu. Anasema utajiri mkubwa ni kuridhika kile ambacho unachokipata, ni kuridhika kile kitu Mungu anakubariki, ni kuridhika nacho, ni kuridhika na mambo yako na vitu vyako, ridhika navyo. Kwa hiyo uchaguzi wa Diamond na washauri vijana msiufuate. Jana mnaofuata mikumbo, kila unachokiona unasema kila unachokiona akifanya Diamond unafuata, we taelekea kubaya, na wengi wanakwenda, na wengi wanashiriki, na wengi wanakwenda. Tamaa, nia, uchaguzi kama huo ni mbaya. Mbele yako hauna hatima njema, utapotea milele. Chagua kumcha Mungu, ndio uchaguzi sahihi. Maana ukishachagua kumcha Mungu, anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, maana yake vyote atakupa yeye. Chagua kumtumikia Mungu, uwe namba moja duniani. Chagua. Sikia, upendo, subira, unyenyekevu, piga mbio kadri uwezavyo katika shindano la mbio za imani. Hapa ndio maana nashauri, Biblia inasema, Mungu anashauri hapa, acha kuchagua, usipige mbio kwamba nataka niwe tajiri duniani. Piga mbio katika imani. Anasema piga mbio kadri uwezavyo katika shindano la mbio za imani, sio shindano la kuwa tajiri duniani. Hizo mbio zako zinaishia hapa sakafuni, hazina hatima njema. Diamond na wengine mnaotazama hapa, mmesikia kauli kwa sababu ni fema watu wengi, ni brand ya watu wengi, ni role model wa watu wengi, wanafuata vitu vingi kupitia Diamond. Kwa ndo maana nimeleta hapa mtu wa Mungu, usifanye uchaguzi kama huu. Ni uchaguzi wa kupenda fedha, uchaguzi wa tamaa ya pesa. Uchaguzi kama huu utapotea milele. Shindano la mbio za imani, ukajipatie tuzo la uhai wa milele. Nakwambia hivi, ipo tuzo. Ukifanya shindano lililo sahihi utapewa tuzo huko mbinguni, tuzo la uhai wa milele. Uhai manake ni uzima wa milele. Unapochukua ukafanya mbio, shindano la kumcha Mungu, shindano la kumjua Mungu, hilo ndio tunatakiwa kuwa nalo sisi watu wa Mungu, shindano la kumjua Mungu tu, shindano la kumtumikia Mungu, shindano la kumjua Mungu, hilo ndio liwe kwetu, shindano la kumcha Mungu, shindano la imani, shindano la kumjua Mungu, hilo ndilo tunatakiwa kulishikilia, kuwa nalo, kuambatana nalo, sio shindano la kuwa tajiri kwamba nataka niwe namba moja, nataka niwe namba mbili. Hilo si, usichukue hilo. Biblia inasema yeyote achaguaye atamanie kuwa tajiri lazima apotee milele. Usifanye uchaguzi kama hilo, usifanye shindano kama hilo. Nataka niwe namba moja, nataka niwe namba mbili, nataka niwe namba tano duniani au Afrika au Mwanza nzima au Dar es Salaam ama Tanzania. Acha tamaa, acha mawazo kama hayo, acha uchaguzi kama huo. Anasema fanya uchaguzi huu, anasema piga mbio kadri uwezavyo katika shindano la nini? La mbio za imani, Ukajipatia tuzo la uhai wa milele. Maanake unapofanya hivyo katika kuchagua, katika shindano hilo, ukaja shindano la kuchagua kuwa tajiri, sijui kuwa na mafanikio sana hapa duniani, ukachana navyo hivyo, ukafanya shindano la kumtafuta Mungu sana, kuna tuzo ya uzima wa milele. Ndio maana anasema hivi mbele ya kadri wengi mbele ya Mungu upate tuzo la uhai wa milele ulioitiwa wakati ulipokiri imani yako mbele za mashahidi wengi, mbele ya Mungu anayevipa vitu vyote uhai, na mbele ya Yesu Kristo aliyetoa ushahidi na kukiri ukweli mbele ya Pontio Pilato, na kuamuru ushike maagizo yako na kuyatii kwa uaminifu mpaka siku ile atakapotokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kutokea kwake kutafanyika wakati ufaao. Rafiki zangu, kijana mwenzangu, fanya uchaguzi leo, mche Bwana. Shindana sana katika kumtumikia Mungu, shindana sana katika kumjua Mungu, shindana sana katika imani, shindana sana katika kutenda mambo mema, shindana sana katika kuhubiri, shindana sana katika kuijua hii Biblia, shindana sana katika kukataa uovu, shindana sana katika kufanya yaliyo matakwa ya Mungu, maana mbele yake tunayo tuzo ya uzima wa milele. Uchaguzi wa kushindana kuwa tajiri namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 kama alionao Diamond aliyochagua na watu wengine na vijana wengine waliochagua, shindano hilo halina tuzo. Tuzo yake ni ya kupotea milele. Rafiki yangu, sijui umechagua njia gani, umechagua uchaguzi gani, lakini nikualike mchana wa leo, jioni ya leo, asubuhi ya leo na masaa kama ya leo, hakikisha unachagua uchaguzi sahihi. Uchaguzi wako wa leo ni furaha yako ya kesho, ni matokeo yako ya kesho. Chagua kumcha Bwana, maana huo ndio utajiri. Acha uchaguzi wa kusema nataka niwe tajiri namba ngapi, nataka niwe tajiri namba hivi, nataka nifanye hivi. Bwana akujalie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Barikiwe sana.